Zaidi ya kaunti 30 humu nchini zikiendelea kuathirika kutokana na mvua nyingi inayoendelea kunyesha. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameshiriki katika kongamano la 23 la Baraza la Serikali la Bajeti na Uchumi IBEC Karen jijini Nairobi, akisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia pakubwa katika mafuriko yanayoshuhudiwa nchini, huku wananchi zaidi ya 210 wakiyapoteza maisha yao na pia familia nyingi kulazimika kuhama makwao.
Climate change is increasingly becoming a threat to our very existence. We moved from one of the longest droughts in 4 decades into the deluge of El Nino. Even before recovery from the adverse impacts of the two disasters, we are in another season of enhanced rains. With more than 30 counties being most affected, no part of our country has been spared to some extent. While hundreds of our people have been displaced, we have lost more than 210 lives, besides the enormous livelihoods. Roads, bridges, and other infrastructure have been destroyed.
Naibu Rais amesema kuwa wakati mwafaka umewadia kwa serikali za ugatuzi na pia ya kitaifa kushirikiana kwa pamoja kuwekeza mikakati ifaayo itakayowezesha kudhibiti mabadiliko haya na pia itakayochangia pakubwa kuyaokoa maisha ya wananchi, hasa kama wakati huu, kwani ni wajibu wao kama serikali kuwashughulikia wananchi.
Response requires that we enhance collaboration in implementing safety measures as outlined by our President, Dr. William Ruto, besides the roadmap to restoring normalcy. Disaster knows no boundaries between the mandates of national and county governments. We are one government, and saving lives and livelihoods is our number one priority. It is encouraging that budgeting for disaster response is one of the agenda items of this session.
Imebainika wazi kuwa Wizara ya Fedha nchini imeachilia ufadhili wa kaunti kufikia mwezi Februari mwaka huu na zingine kupata ufadhili wa mwezi Machi ili kuwezesha viongozi wa kaunti kutimiza malengo yao ya maendeleo.
I wish to restate the commitment of this administration to timely disbursement of funds to counties. The National Treasury also cleared the equitable share to counties for November and December 2023, as resolved in the 22nd ordinary session. Despite the fiscal revenue challenges, the National Treasury has also cleared disbursement to counties up to the end of February 2024, with some already in receipt of their March allocations.
Aidha, rai kuu imetolewa kwa kaunti kulipa malimbikizi yao na ambayo yamebakia hasa kwa wafanyikazi na pia wafanyabiashara ili kufanikisha utendakazi, huku pia wakitakiwa kuchangia katika kutatua changamoto ya kupanda kwa mishahara ya wafanyikazi.
There is also steady progress in reduction of outstanding pending bills. As of March 31st, 2024, the total amount of pending bills reported by 47 counties was 150.66 billion Kenya shillings. This reflects a reduction of 8.61 billion shillings over the past 9 months since the start of the 2023/24 financial year. This represents a decrease of 5.4%. By the end of the fiscal year, we anticipate that this figure will decrease significantly. We need to do more to settle all eligible pending bills and process all that is considered ineligible to the satisfaction of our businessmen at both levels of government.
Fredrick Wambua, Undugu TV.